Haturudii makosa. Baada ya kushindwa kupata ushindi kwenye michezo miwili ya mwanzo, mastaa wa Yanga wameapa kupambana leo ili kuhakikisha anapata alama tatu kwa mara ya kwanza. Yanga leo saa 1 kamili usiku itakuwa ugenini kuvaana na wenyeji wao Medeama FC, ukiwa ni mchezo wa raundi ya tatu ya hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Katika mechi mbili zilizopita, Yanga iliambulia sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Ahly, huku pia wakiambulia kipigo cha mabao 3-0 mbele ya CR Belouizdad. Hivyo mchezo wao wa leo utatoa picha kama wataweza kufuzu hatua ya robo fainali. Mastaa wa Yanga wamesema watapambana ili kuhakikisha wanapata ushindi kwa ajili ya kujiweka kwenye nafasi nzuri katika kundi lao. Beki na nahodha msaidizi wa Yanga Dickson Job amesema hivi na nukuu hapa: "Tumetoka kupoteza alama muhimu katika michezo miwili iliyopita, hivyo kwa sasa tunawaza kwenda kupata matokeo ya ushindi na wala sio jambo lingine. Tutaanza na Medeama. Sisi kama wachezaji tutahakikisha kuwa tunapigania matokeo ili tushinde," amesema Dickson Job. Naye kiungo mshambuliaji wa Yanga Max Nzengeli amezungumzia hilo na kusema hivi na nukuu hapa: "Tumekuja Ghana kutafuta matokeo mazuri. Tutafanya kila namna kuhakikisha kuwa hilo linafanyika ili tuweze kutimiza malengo yetu. Mechi haitakuwa nyepesi, hiyo ni kawaida ya michuano hii, hivyo lazima tutumie maarifa yetu yote kupata matokeo, amesema Max Nzengeli. Gamondi ajilipua Yanga, ataka ushindi leo. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ameweka bayana kuwa licha ya kumkosa mmoja mabeki wake muhimu Joyce Lomalisa, lakini amejipanga kupambana kupata ushindi katika hali yoyote ili kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kufuzu hatua robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Yanga leo anahitaji ushindi dhidi ya wenyeji wao Medeama FC ya Ghana katika mchezo wa tatu wa hatua ya makundi utakaopigwa kwenye uwanja wa Baba Yara mjini Kumasi nchini humo. Mchezo huo raundi ya tatu ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, huku timu hizo zikikutana mara ya tatu mwaka 2016 ilikuwa katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, ambapo mwaka huo Yanga ilikubali kichapo cha mabao 3-1 mbele ya Medeama FC zilikutana Ghana na sare ya bao 1-1 katika mchezo wa marudiano uliochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga wanalazimika kutafuta ushindi kwa ajili ya kuweka matumaini yao ya kutinga hatua robo fainali na kufikisha pointi 4 zinazoweza kuisogeza hadi nafasi ya tatu au ya pili kwenye kundi D. Kuelekea mchezo huo, kocha Gamondi amesema kikosi chake kipo tayari, anafahamu ugumu wa kukabiliana na wapinzani wao, wamejipanga vizuri kusaka ushindi dhidi yao. Gamondi amesema anaamini hakuna mechi rahisi katika mashindano hayo, hasa wanapocheza ugenini, na nukuu maneno yake: "Tunaheshimu wapinzani wetu, ni timu nzuri inayoundwa na wachezaji bora na amekuwa na wastani mzuri wa kupata bao kila mechi. Hatuna nafasi ya kusema tunajilinda. Kitu muhimu ni kucheza kwa nidhamu kubwa, kulinda na kutafuta ushindi, amesema Gamondi. Striker Mghana achora ramani. Kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Medeama, uongozi wa Yanga umechimba mkwara mzito kuwa umefanya maandalizi ya kutosha kuibuka na ushindi, huku akiweka wazi kuwa uwepo wa striker wao Mghana Hafiz Konkon ambaye alicheza nchini humo msimu uliopita umeongezea taarifa muhimu. Yanga ambao wamepangwa kundi D la mashindano hayo mpaka sasa, katika michezo yao miwili ya kwanza wamefanikiwa kukusanya pointi moja tu, hali ambayo inawafanya waburuze mkia, huku mchezo huo ukitarajiwa kuwa mchezo wa tatu kwao. Yanga wataingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya matokeo ya sare katika mchezo wao uliopita dhidi ya Al Ahly ambao uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe Amezungumzia hilo na kusema hivi, na nukuu hapa: maandalizi ya kikosi chetu yanaendelea vizuri kuelekea mchezo huu muhimu dhidi ya Medeama. Tumetoka kupata matokeo ya sare dhidi ya Al Ahly na mpaka sasa tumepata pointi moja tu katika michezo miwili ya mwanzo. Uzuri kwetu kuelekea mchezo huu, tuna hazina ya mchezaji ambaye anayajua vizuri mazingira ya hapa, ambaye ni striker wetu Konkon, ambaye amekuwa sehemu ya program za maandalizi kutokana na uzoefu wake. Tunajua utakuwa mchezo mgumu, lakini malengo yetu ni kupata pointi tatu muhimu, amesema Ally Kamwe. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe ilipo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za michezo mara tu zinapotoka. Mimi ni Sanifa Khalifa.